Haya, hili swali watu wengi wameliuliza. Sasa sijui mko serious mnataka kufanya hiyo biashara. Kwa biashara ya Uber, sio Uber, ni Uber ama Bolt ama Farasi. Sasa hivi applications za usafiri ziko nyingi. Gari ambazo zinaweza kufaa kwa ajili ya hiyo biashara ni gari ambazo zina injini ndogo, ama tunasema engine capacity ndogo, kwa maana ya ni biashara ambayo unafanya utumie mafuta machache ili uweze kupata pesa nyingi kwa mizunguko mengi. So lazima uchukue gari ambazo zina engine ambayo ni cc 1500 at least kushuka chini. Kwa hata ukianzia cc 650 mpaka cc hizo ngapi? cc 1500. At least hapo ni economic, unaweza uka afford kupata kipato kizuri, tofauti na ukatumia gari ambazo zina engine kubwa. Labda kama utafanya ile special, yani kama unafanya biashara ya usafiri lakini special, mfano labda unakodisha pale, tunaweza tukaongeza gari zingine. Kwa Uber ama Bolt hapo tutaweka gari zote ambazo zina engine yenye cc kuanzia 650 mpaka cc 1500. Hiyo ni economic kabisa, kwa sababu hizo gari zina range mafuta kuanzia kilomita 20 mpaka kilomita 13 hivi kwa lita moja. So ita depend na ni gari ipi ambayo umeitumia. Kuna gari nyingi hapo, yani nyingi nyingi nyingi, na nishawahi kuzielezea hizo gari zenye engine ndogo maelezo ya nyuma. Lakini kama unataka kufanya biashara ya kukodisha gari, hapo sasa haitamata engine, itamata tu una gari aina gani na unakodisha nani, kwa matumizi yapi na kwa vigezo ambazo wewe mwenyewe utakuwa umejiwekea kwenye biashara yako. Kwa hiyo hapo baadhi ya gari ambazo tunaweza tukazitaja, mfano kwenye Toyota hapo utaweka Vitz, utaweka Passo, utaweka IST, Alex, Runx, unaweza ukaweka Sienta, unaweza ukaweka Port, unaweza ukaweka Spacio, unaweza ukaweka Premio Allion, pia inaweza ikafanya Rumion, inaweza ikafanya na gari nyingine nyingi nyingi. Kwa Suzuki pia inaweza ukawa ni Suzuki Swift, unaweza ukawa na Suzuki Alto na nyingine nyingi nyingi tu. So hapo tu, yani wewe angalia gari ambayo ina range hapo, lakini pia angalia gari ambayo ina durability, isije ikakusumbua kwenye matengenezo. Inaweza kuwa haili mafuta, lakini unafanya service mara kwa mara, so ile hela ambayo unaipata at the end of the day ukajikuta unairudisha kwenye nini? Kwenye mafuta. So tafuta gari ambayo inatumia mafuta vizuri, lakini pia gari ambayo ni durable, na more preferably Toyota. Magari ya Toyota yako vizuri. Sure.